Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi na viongozi wengine wote. Kwa majina yangu naitwa Manjale Magambo, mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Geita, na huyo aliyepo pembeni yangu anaitwa Naomi Fujo, mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Geita. Ndugu mgombea mwenza, tunakukaribisha sana kwenye mkoa wetu wa Geita. Toka umeingia kwenye mkoa wetu wa Geita, umeona hamasa kubwa ya vijana iliyopo kwenye mkoa wetu. Naomba nikuhakikishie, nenda mkalale usingizi wewe pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan, Geita iko salama. Na sisi hatuna mgombea mwingine tofauti na Dr. Samia Suluhu Hassan, wabunge wetu pamoja na madiwani wetu. Tuna jambo moja tu, Oktoba 2029 tunafanya nini? Tunafanya nini? Lakini ndugu mgombea mwenza, kwa mujibu wa kanuni ya Umoja wa Vijana, sisi Umoja wa Vijana ndio walinzi wa Chama cha Mapinduzi na sio walinzi wa kutumia mitutu. Ulinzi ambao tumepewa na chama chetu ni kuhakikisha tunaendelea kushika dola, na huo wajibu tumeuchukua kwa mikono miwili kuhakikisha chama chetu kinashika dola na kwa kura nyingi. Kazi Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya, wewe mwenyewe umefanya. Lakini tufikishie salamu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru sana kwa kukuteua wewe kuwa mgombea mwenza. Wewe ulikuwa mwenyekiti wa vijana wa taifa. Shida na matatizo ya vijana wa nchi hii unayejua, na kwenye mkutano huu zaidi ya 61% ni vijana. Niwahakikishie vijana wenzangu, tunaye msemaji sahihi, naye si mwingine ni Balozi Emmanuel John Nchimbi. Mpigeni makofi. Na mwisho kabisa, katika mikoa yote natuma salamu kwa mikoa mingine, hakuna mkoa utakaouzidi kula kama mkoa wa Geita. Geita tunakwenda kuongoza. Asante.
Utulivu na amani ya nchi yetu. Watu wa Katoro, niseme tu sababu tosha za kuwafanya muipigie CCM kura. Wakiwauliza kwa nini CCM irudi madarakani na kwa nini Samia Suluhu Hassan arudi madarakani, waambieni madarasa yanajengwa, watoto wetu wasome. Wakiwauliza kwa nini CCM ichaguliwe tena, waambieni vituo vya afya na zahanati zinajengwa, wazazi wetu na sisi wenyewe tutibiwe. Wakiwauliza kwa nini CCM ipate kura tena, waambieni vijiji vyote vya Tanzania vina umeme. Umeme huo tunafungua saluni, tunachomelea. Nishati ni ya muhimu katika maisha yetu. Wakiwauliza kwa nini CCM, waambieni barabara zinajengwa, tunapitisha mazao yetu, wananchi wanapata chakula. Wakiwauliza kwa nini CCM, waambieni wachimbaji wadogo wadogo wa madini wanapata faida kutokana na madini yetu.